Nenda, nenda, nenda salama. 2021, mwaka wenye simanzi, mwaka uliotawalwa na vilio vikubwa kweli kweli, mwaka uliotawaliwa na simanzi katika mioyo ya Watanzania, mwaka uliotupatia historia ya tofauti katika taifa letu, mwaka ambao yawezekana ndiyo mwaka mgumu zaidi kwa Watanzania. Kwa nini nazungumza hivi na kwa nini naisema 2021 kuwa ndio mwaka mgumu zaidi kwa Watanzania? Basi walio wengi nikitamka 2021 basi wanakumbuka mbali kweli kweli na mioyo yao hushtuka kwa nguvu kweli kweli. Mwaka 2021 umeacha simanzi kwa Watanzania, ambapo Februari 17 aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, namzungumzia kiongozi mkongwe katika siasa, kiongozi mkongwe katika uongozi wa taifa hili, nasema Maalim Seif Sharif Hamad alifariki dunia Februari 17. Wakati huo tunamzungumza Maalim Seif Sharif Hamad, kiongozi nguli wa taifa hili. Kabla hatujasahau kile ambacho kimetokea, basi tukapata pigo jingine kubwa zaidi katika taifa letu, tukapoteza kiongozi mwingine mashuhuri katika taifa hili, namzungumzia katibu mkuu kiongozi. Basi huyu si mwingine ni Balozi John Kijazi, naye alifariki ilipofika Februari 17, 2021. Hakika mwaka 2021 ndio mwaka pekee hatuwezi kuusahau. Hatukuishia hapo tu, mwezi mmoja baadaye ndipo ambapo taifa lilizizima, Afrika ilizizima, dunia ikakaa isikilize nini ambacho Watanzania wanalia. Hakika haikuwa rahisi kuamini ni kwamba huo mwezi mmoja baadaye, nikitaja Machi 17, hata mtoto mdogo hushtuka kwa nguvu kweli kweli. Ni aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano, Jemedali Burudoza Mwamba Jiwe, mtetezi wa wanyonge, namzungumzia Daktari John Joseph Pombe Magufuli, naye alifariki dunia Machi 17 mwaka huo huo ambao uliacha simanzi 2021. Hakika kifo cha Rais Daktari John Joseph Pombe Magufuli kimeifanya Tanzania kumpoteza rais aliyoko madarakani kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa taifa hili, taifa kubwa, taifa lenye tunu ya amani zaidi ulimwenguni. Haikuwa rahisi kwa Watanzania kukubaliana na hali hiyo, na hatukuishia hapo tu kumpoteza jemedali mtetezi wa wanyonge Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Basi mwaka 2021 tuliendelea kupoteza viongozi mbalimbali, ambapo baadaye tulimpoteza waziri wa ulinzi na mbunge wa Ushetu Elias Kwandikwa, tukampoteza mhandisi Patrick Mfugale ambaye alikuwa ndiye mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Tanzania, nazungumzia TANROADS. Naye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira basi alipoteza uhai wake mwaka 2021. Hao ni viongozi tu ambao tuliwapoteza mwaka 2021, lakini tuliendelea kuwa na watu mashuhuri ambao nao walipoteza uhai wao mwaka huu ambao hatutausahau. Basi mwaka 2021 pia uliacha majonzi kwa Watanzania baada ya kupoteza aliyekuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Tale Ole Nasha ambaye alikuwa ni mbunge wa Kwela mkoani Rukwa, Mzee Krisanda Maji ya Tanga Mzindakaya, na mchambuzi mahiri kweli kweli wa kandanda nchini Tanzania, namzungumzia Mwalimu Alex Kashasha. Hakika 2021 ni mwaka ambao Watanzania hawatakuja kuusahau, umeandika historia ya tofauti. Lakini katika yote, mwaka 2021 ulihitimishwa kwa kutupatia Rais wa kwanza kabisa mwanamke, namzungumzia Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye anayeliongoza taifa hili kwa hivi sasa. Hakika 2021 ipo katika vichwa vya Watanzania, si mkubwa si wadogo wala wazee. Mimi na wewe tuseme kwa heri 2021, karibu 2022. Hatuna budi ya kusema Mungu tusaidie, tupokee mwaka huu kwa wema kabisa. Hatujui na wenyewe utakuja na historia gani. Naitwa Jackson Agustino, niseme tu Happy New Year.